Ni kibaya na watu wengi waliongea, yani makosa nilifanya ni makosa, lakini sasa hivi I'm a changed person na I don't need to try hard kuonyesha kama I'm a changed person. Muda utaonyesha kila kitu, umenielewa? Kwani muda si upo? Wameongea sawa, mwanzoni walisema na nikakamatwa, basi ndo maana jana niliposti kama kweli nafanya basi acha nikamatwe tena, usipite huu mwaka, naomba nikamatwe. Umeona? Na sio tu nikamatwe kwenda nikakae kifungo, ninyongwe. Umeona? Yani unajua kuna vitu vingine unakuwa unaniogopesha ukiongea. Sasa hivi I need to take cautious kwa sababu inawezekana sasa wewe ndio ukaniwekea kwenye mabegi yangu. Yani sasa hivi sitosafiri na begi, nitakuwa nasafiri Mbezi Beach. Kwa wale ambao my closest friends wanajua, na kuna ambao tayari wameshawahi kufika na wanapafahamu. You can see the area ile pale unaiona ni Crown Secondary School. Huku unaona all these greens ni sijui nikwambia wapi, ni Mbezi Makonde ama Africana in other words. Okay, nimekuja top roof kabisa.
So Jackie Cliff ameamua kujitetea juu ya kile ambacho Mange Kimambi amejaribu kumshutumu nacho kwamba amekwenda Uturuki kwa ajili ya biashara zake zile zile za uuzaji wa unga. Mimi sijui Mange Kimambi anapata gapi hizi habari, lakini tunaona this time ni design kama amepigwa hivi kwa sababu Jack ameposti yuko nyumbani kwao huko, sijui nyumbani kwao, sijui ni kwenye sehemu za starehe, lakini ni Dar es Salaam Mbezi Beach. Sasa Mange ametuambia Jack alikwenda Uturuki. Hii imekaaje hii? Okay, lakini tusimlaumu tu Mange moja kwa moja. Leo hii Jack ameposti kwamba anauza t-shirt kutokea Uturuki. Sasa mbona kama kuna connection hapa baina ya Jack na Uturuki, au alikwenda akarudi? Anyway, inaweza kuwa alienda labda kwa mishe nyingine tu ambazo sio za dawa kama ambavyo Mange Kimambi alikuwa anamshutumu, lakini swala la yeye kusema anabeba tena dawa baada ya kutoka jela, ile ndio kidogo limewacha hoi mashabiki wake na kuona kwamba inakaaje, mbona mwanadada akomi huyu. Lakini kimsingi katika maongezi yake mwenyewe unaona matamshi yake namna ambavyo anaogopa hiyo biashara kwa kiasi kikubwa, tofauti na ambavyo Mange aliweza kuzungumza kwamba huyu mwanadada ni kichwa ngumu kweli kweli na haogopi kwa sababu amekwenda Uturuki tena kwa ajili ya business zake. Lakini Jack mwenyewe ukimwangalia tunaona she's innocent, yani kifungo alichokipata kule China kimemnyoosha kweli kweli. Miaka 8 si maskhara guys, na amerudi mpaka Kiswahili kama mnavyosikia hapo kilivyobadilika, lakini she's fine na anaendelea na mishemishe zake, na huko jela kumemnyoosha mpaka ameamua kuanza biashara nyingine ambayo sio haramu. Sijui nini alifikiriaga mpaka kufanya biashara haramu ile, lakini tunaona muda umeongea, muda umezungumza, na mwisho wa siku tunaona sasa hivi anasema yeye mwenyewe ni changed person kwa sababu hataki tena kurudi jela, hataki kufanya vitu vya hovyo. Ameanzisha biashara yake hii katika ukurasa wake wa Instagram na ameposti hapa kwenye Insta yake, ameposti hizi ni product, ameandika good morning guys, nina best product from USA. Kwa yeyote anayehitaji call me kupitia namba hiyo. And by the way, nitakuwa live after 30 minutes. Get ready, I have something to say. Hapa ndipo alipokuwa anataka kwenda kujitetea kwa ajili ya hayo maneno ambayo yamezungumza Mange Kimambi. Tunaona kina Faiza wamecomment hapa na nini, na wote hawa ukumbuke ni mahasimu wa Mange Kimambi. Wema akaja akacomment kule kwa kumuonea huruma, Wema naye akala kichambo. Kama mna kumbukumbu nzuri, juzi Jackie aliweza kuposti picha yake akaandika maadui ni wengi sana even though ambao hukuwatarajia. Anaongelea hata nilipokuwa Dubai sikuonana naye huyo mtu ambaye Mange alimention kwamba ndio anafanya biashara hizi na Jackie. Jackie akasema kwamba hakuonana naye for 10 years now, hajapata kumuona na hajui hata kama anaishi hai ama amekufa. Akajitetea pia kwamba hajabeba dawa na hatarajii kufanya hivyo wala kufanya madawa all her life. Yaliyopita amepita. She started new everything and she proud to be where she is right now. Sasa Wema bwana si akaja akacomment hapa. Na ukumbuke Wema na Mange bwana zinaingia na kutoka. Wema akaandika pole babe, hata sijui nikwambie nini, maana I know exactly how you feel. Mungu akupe tu courage, it shall pass. Jackie si akasema thank you. Sasa hilo ndo likawa tatizo, hilo ndo likawa kosa la Wema Sepetu. Tukakuta naye tayari ameshapokea kichambo chake kwenye app ambapo Mange alikuwa anamchamba kwa nini ajifanye yeye innocent, kwa nini amuonee huruma huyu Jackie, kwa nini akae side ya Jack, kwa nini Comment vile kwa Jack. Sasa Mange alikasirishwa sana na hii comment ya Wema. So mimi binafsi siwezi kuona ubaya wa hii comment kwa sababu of course ndio Jack amepitia mambo magumu sana, lakini pia hizi posti za Mange pia zimempitisha katika mapito mengine tena kwa sasa hivi, manake watu washaanza kumtrust kwamba ameenda jela, ametoka, amejifunza. Sasa tena waanze watu kusikia kwamba Jack amerudia tena madawa, hii inaweza ikasikitisha hata familia yake. Sasa Wema kuona huruma ndio likawa kosa lake, naye akala kichambo kwenye app. Lakini yote kwa yote tukumbuke kwamba Mange anafanya biashara, so huenda ikawa anayafanya haya yote for the sake of money, for the sake of attention, for the sake of viewers jamani, na watu waendelee kudownload app. Kwa hiyo ndio maana amekuwa akiyafanya haya yote, yani amekuwa hana utu. Watu walishai kumuuliza mbona unafanya vitu ambavyo vinakuwa kabisa we mwenyewe kabisa unaona hiki kitu nakifanya lakini sio cha kibinadamu. Watu walimuuliza hayo maswali, lakini na yeye pia hakuwa na hiana, aliweza kuyajibu. Akasema sasa mimi ndo napata ugali wangu hapo, nifanye nini? Hii ni kazi kama kazi nyingine tu, so ukichafua hali ya hewa utajikuta hapa, na si wewe tu, hata kama we ni mwanangu amechafua hali ya hewa basi utamkuta hapa. Kwa hiyo ukishakuwa maarufu nowadays unatakiwa ujiangalie sana, kwa sababu utajikuta kwenye app na huko hutaweza kuiripoti, labda kumripoti yeye wakamfungia, kwa sababu ametengeneza security yake mwenyewe ya kutosha kwenye app yake, na anaendelea kujiupgrade kwa kujiondoa katika kuiondoa country ya Tanzania katika list ya country ambazo zinaweza kuona application yake. Na ndio maana sasa hivi kama uko Bongo kuona application ya Mange lazima uwe na VPN, na kama utumii VPN basi ni bahati yako sana, lakini bila VPN hilo li app litagandaganda. Ndivyo anavyosemaga mwenyewe kila siku kwamba mdownload ma VPN huko, anawaelekezeni na namna ya kutumia ili muweze kuaccess application yake vizuri. Na hii yote ni kwa sababu anahofia kwa haya ambayo anayafanya, kwa sababu amekuwa akizungumza vitu vizito vizito. Sijajua na sina uhakika kama bado anaendelea na ofisi yake ambayo aliijenga hapa Dar es Salaam, na wafanyakazi sijui wameishia wapi, kwa sababu sasa hivi hatuoni tena vile vipindi vya live live, tunamuona tu mpishi basi, lakini vipindi vingine vile vilikuwa vinafanywa live na watu ambao tunaona sura zao, tunaona vimesitishwa kutokana na majanga ambayo wako nayo Mange Kimambi. Yani wamekuwa wakitumia sasa wale wafanyakazi wake kumtandika nayo yeye mwenyewe. Ona walifungwa wakatakiwa kulipa zaidi ya milioni 10 ili waweze kutoka kwa sababu ya makosa ambayo aliyafanya Mange Kimambi akiwa huko Marekani. Makosa yake yakaja kuwashikilia watoto wa watu wasiokuwa na hatia walioko hapa nchini ambao yeye Mange Kimambi amewaajiri. Of course ni watoto wanafanya kazi nzuri, ni watangazaji wazuri, na mmoja alikuwa ni mtoto wa mtangazaji mkubwa tu wa Clouds, lakini sasa kwa sasa hivi imebidi achane kabisa na masuala ya kuingia, I mean, masuala ya kuingia mikataba na Mange Kimambi, amekoma, yani hawezi hata kumsogelea kwa kile ambacho kimetokea. So Mange na hajali, yani wakati wako polisi yeye alikuwa anawatukana polisi wenyewe, lakini ajali kwamba kule kuna watu wetu wameshikiliwa kule, anawaambia kwamba washikilieni tu hao, mkitaka muwale nyama. Yani kama unataka kufanya kazi na dada wa taifa basi lazima ujipange kivyako, usitegemee eti utakuja kufanya kazi ikakuletea matatizo na kazi ni yake na yeye akawa upande wako. Of course anaweza akawa upande wako kwa kiasi fulani, lakini kwa namna nyingine anaweza kukudidimiza bila wewe mwenyewe kufahamu. Mimi sina la ziada, na leo tulikuwa na Jack Cliff kwenye kiti cha moto. Tulikuwa na Jack, ameongea kuongea, ameongea kwa uchungu, kwa hisia sana, na hii yote ni kutokana na kazi ambayo inampa pesa mtu mwingine, lakini imekuwa ikiwaumiza watu wengine, ambayo ni Mange Kimambi hapa. Tukutane next time. Bye bye.